Mkuu wa wilaya ya Mbinga Cosmas Nsenye ameagiza viongozi wa vijiji na vitongoji wilayani humo kuhakikisha wanaongoza ulinzi wa vyanzo vya maji ili viwe endelevu na kwamba hatua kali za kisheria zitaanzia kwao pindi uharibifu utakapojitokeza. Nsenye amesema hayo wakati wa uwekaji wa alama za mipaka katika chanzo cha maji cha mto Lupembe wilayani humo, ambapo amesema moja kati ya majukumu ya viongozi wa vitongoji ni kusimamia utunzaji wa vyanzo vya maji.
Mojawapo kinachotajwa ni utunzaji wa vyanzo vya maji, na niseme huko uharibifu unaofanyika kwenye vyanzo vya maji kupitia hafla hii, wenye viti wa vitongoji wakae wakijua, kwa sababu wamepewa jukumu hili na limeandikwa kisheria kwenye majukumu yao. Tunayo nafasi pia ya kumshughulikia mwenyekiti wa kitongoji moja kwa moja bila kutafuta nani ameharibu, kwa sababu yeye alitakiwa atunze. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa wenyekiti wa vitongoji wahakikishe vyanzo vyote vilivyo kwenye vitongoji vyao wanavisimamia na wanavifuatilia na kutoa taarifa kama kuna uharibifu wa aina yoyote ile. Kwa hiyo kama anao uwezo wa kushughulikia alishughulikie, pale ambapo anakuwa na uwezo wa kulishughulikia atoe taarifa.
Chanzo cha maji cha Lupembe ni chanzo kinachotegemewa wilayani humo, lakini kutokana na shughuli za kibinadamu chanzo hicho kinatoa lita za ujazo 1800 huku mahitaji ya mji wa Mbinga ni zaidi ya lita 3000. Hivyo uwekaji wa alama za mipaka katika bonde hilo utasaidia ulinzi, kama anavyoeleza afisa wa maji Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Nyasa, Mhandisi Elis Hengebet.
Eneo hili ni eneo la hifadhi ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo kama tunahifadhi kwa ajili ya vyanzo vya maji, ina maana hatutegemei watu wafanye shughuli zingine tofauti na uhifadhi, ambayo sasa inatupa mamlaka kisheria kumshtaki mtu yeyote atakayefanya uvamizi. Na baada ya miaka 5, matarajio yetu bodi ya maji bonde la Ziwa Nyasa, baada ya wataalamu wetu kufanya vipimo, tunategemea kipindi cha kiangazi ikipita miaka 5 haya maji yaongezeke mpaka kufikia mita za ujazo 15,000 kwa siku. Na hii itakuwa imefikia mahitaji ya mji wa Mbinga, ambayo kwa sasa watu wanaofikiwa na mtandao wa mji wa Mbinga sasa hivi unasambaza maji mita za ujazo 3,000 kwa siku.
Hata hivyo, ili kupambana na uharibifu uliofanyika katika vyanzo hivyo, mamlaka ya bonde la Ziwa Nyasa imeshapanda miti zaidi ya 20,000 kama anavyoeleza mhandisi wa rasilimali za maji Heri Zuberi.
Kwa hiyo eneo ambalo liko Bea ambalo tulikuwa tumeliplan kupanda miti ni hekta 44. Kwa hiyo hii miti ambayo unaiona hapa ni miti kama 20,000 ambayo itapandwa katika lile eneo ambalo liko Bea kabisa, halina miti. Kwa hiyo tumekusudia kufanya ile zoezi ili kuongeza kiasi cha maji ambacho kinapatikana katika vyanzo vya maji vya Lupembe.
Prosper Ndunguru ni mwenyekiti wa kijiji cha Tukuzi wilayani Mbinga. Anasema uharibifu wa vyanzo vya maji umetokea kutokana na wananchi kukosa elimu ya uhifadhi na kutokuwepo kwa uongozi wa kusimamia utunzaji wa vyanzo vya maji katika ngazi za vijiji.
Muda mrefu sana palikuwa hakuna kitengo hiki cha maji, na hivi watu walikuwa naingia tu bila mtu anayewasimamia au anayewakataza, na hivyo walikuwa wanafanya uharibifu kwa kweli huku nyuma. Kwa kuwa kesho nina mkutano kule ofisini, basi yote aliyosema mkuu wa wilaya na nayapeleka kule kwenye mkutano, na semina itafanyika juu ya wafugaji hasa na mambo mengine ya kilimo yasiwe yanajitokeza katika mlima huu.
Lilikuwepo lakini saa hizi limesitishwa kutokana na mpango wa MBIWASA baada ya kuonekana wanazuia vilimo vya kwenye mteremko na kuelekeza tutunze vyanzo vya maji, tusipande miti ya mbao, badala yake tupande miti rafiki na maji. Elimu hatukupewa, kilisababisha hatukuwa na elimu. Kwa baada ya elimu saa hizi maendeleo ni mazuri.
Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe, kuacha mawazo yako kwenye comment. Usisahau kupita Instagram katika ukurasa wangu wa Instagram wa Shehan_watoka zamani.